Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo huwa ninavyosali novena ya siku 9 kwa haraka. Kwanza ni jukumu la pekee au la binafsi kwenda kuungama dhambi kwa padre, kisha baada ya kuungama napanga muda wangu wa kufunga, lakini muda wa kusali si upangi sana, kwa sababu novena nayoisali ni kwa ufupi na ni ya haraka. Kwa hiyo huwa nasali hivi: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Yesu, nakusihi unifanikishe katika nia yangu hii. Nataja nia, pia naendelea. Hakuna linaloshindikana kwako, amina. Kisha nasali sala ya Baba Yetu mara tatu. Namaliza nasali Salamu Maria mara tatu. Nasali Atukuzwe Baba mara tatu. Nachagua muda ambao ni rahisi kusali, siwezi kuingiliwa na mtu. Kwa mfano, ile asubuhi naamka, naweza kusali hivyo, au wakati wa kwenda kulala nasali hivyo, au muda wowote tu ambao nakuwa niko free na uwezo wa kusali hivi. Lakini ni vizuri kuchagua muda ambao ni saa lile lile uliposali sala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 9. Kwa hiyo wanasali hivyo kwa siku 9 mfululizo bila kukatisha. Na katika kipindi hiki ni vizuri kujiepusha na dhambi, kukaa mbali na watu wanaoweza kukupelekea katika dhambi na vitu vingine vyote viovu vinavyoweza kuleta katika hali ya dhambi. Basi baada ya kuwa nimesali Atukuzwe mara tatu, wanamalizia kwa kusali nasema hivi: asante Yesu kwa neema zako. Kila siku nasema hivi. Alafu nikimaliza novena yangu baada ya siku 9 naenda kutoa sadaka ya shukrani na kusali rozari. Hivi ndivyo ninavyosali sala au novena ya siku 9 mfululizo kwa haraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.